Gilly Bonny Online TV.
Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake watatu imeendelea kuunguruma katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo mawakili upande wa utetezi katika kesi ya kula njama na kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza ugaidi inayomkabili mwenyekiti huyo na wenzake wamepinga maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo, Adam Kasekwa, yaliyotolewa mahakamani hapo kama kielelezo na kamanda wa polisi Kinondoni Ramadhan Kingai. Hiyo ni kutokana na maelezo hayo kuchukuliwa nje ya muda kisheria, na sababu ya pili ni Kasekwa kabla na wakati wa kuchukuliwa maelezo yake katika kituo kikuu cha Dar es Salaam anadaiwa kuteswa na askari polisi chini ya usimamizi wa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhan Kingai. Mapingamizi hayo yametolewa na kiongozi wa jopo la mawakili 14 wa upande wa utetezi Peter Kibatala katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, wakati Kingai ambaye ni shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka alipokuwa akitoa ushahidi wake. Katika ushahidi wake, Kingai ameieleza mahakama hiyo kuwa yeye ndiye aliyehusika kuandika maelezo hayo ya onyo kwa Kasekwa, hivyo ameiomba mahakama hiyo iyapokee na kuwa sehemu ya kielelezo katika kesi hiyo. Ombi hilo lilipingwa na upande wa utetezi kwa madai kuwa mteja wao alihojiwa nje ya muda wa kisheria kwa sababu Kasekwa alikamatwa Agasti 5, 2020 Moshi mkoani Kilimanjaro na alihojiwa Agasti 7, 2020. Hivyo kisheria mshtakiwa alipokamatwa anatakiwa kuhojiwa ndani ya saa 4 na si vinginevyo. Kutokana na wakili Peter Kibatala kuwasilisha mapingamizi hayo, wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando amedai kuwa mapingamizi hayo yatatatuliwa na mahakama kwa kusikiliza kesi ndogo ndani ya kesi kubwa ya msingi. Kutokana na hali hiyo, Jaji Mustafa Siyani anayesikiliza shauri hilo ameahirisha kesi hiyo ambapo itakuja kwa ajili ya usikilizwaji wa kesi ndogo kuhusu utaratibu wa utoaji wa maelezo ya onyo ya Kasekwa baada ya mawakili wake kuyapinga wakidai kuwa aliyatoa baada ya kuteswa. Katika ushahidi wake, Kingai ameeleza mahakama hiyo kuwa Julai 2020 alipigiwa simu na aliyekuwa DCI Robert Boaz aliyemtaka afike ofisini kwake na yeye aliitikia wito huo. Akiwa katika ofisi hiyo alitambulishwa kwa Luteni Dennis Urio na kwamba Boaz alimueleza Kingai kuwa Urio na ana taarifa muhimu ya uhalifu na alimwambia Luteni Urio awaeleze kwa pamoja. Luteni Urio alitueleza kuwa kuna kundi maalum la kihalifu linaloandaliwa na Freeman Mbowe na lilikuwa na lengo la kudhuru viongozi wa serikali, na kundi hilo lilikuwa limepanga kulipua vituo vya mafuta na masoko na kukata miti na kuweka barabarani ili gari zisipite na kufanya uporaji. Luteni Urio alitueleza kuwa lengo la kufanya hivyo ni nchi isitawalike katika kuelekea uchaguzi mkuu uliokuwa unataka kufanyika, na kwamba Urio alituambia kuwa Mbowe alimuomba amtafutie makomando wa jeshi ambao wamestaafu na waliofukuzwa kazi, anadai Kingai. Amedai kuwa vitendo hivyo amedai kuwa vitendo hivyo vilipangwa kufanyika katika maeneo ya Moshi, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam na Mwanza. Shahidi huyo ameendelea kudai kuwa baada ya kupewa taarifa hiyo, Luteni Urio aliambiwa na Boaz aendelee kushiriki katika mpango huo na ashirikiane na polisi kwa kila kitu kinachoendelea katika mpango huo. Hivyo Luteni Urio alitakiwa kuripoti kwangu kuwa mimi nilikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha kwa kipindi kile, na kabla sijaondoka Dar es Salaam kwenda Arusha katika kituo changu cha kazi, Boaz alinielekeza nifungue jalada la uchunguzi kuhusiana na maelezo aliyoyatoa Luteni Urio, anadai. Washtakiwa wengine ni Alfani Hassani, Mohamed Ling'wenya na Freeman Mbowe. Upande wa pili sasa, serikali yenyewe imesema itakuwa na jumla ya mashahidi 7 katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mbowe itakumbukwa anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wakituhumiwa kujihusisha na makosa ya ugaidi. Kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 inayosikilizwa na Jaji Mustafa Siyani katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imeanza kusikilizwa ushahidi wa upande wa mashtaka, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, kamishna msaidizi wa polisi ASP Ramadhani Kingai akifungua pazia la ushahidi upande wa mashtaka. Hata hivyo, mahakama imelazimika kusimamisha usikilizwaji wa kesi hiyo, badala yake sasa inasikiliza kesi ndogo kuhusiana na maelezo ya onyo ya mshtaki wa pili Adam Kasekwa baada ya upande wa utetezi kuyapinga yasipokelewe mahakamani kama sehemu ya kielelezo cha ushahidi wa upande wa mashtaka. Kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi Peter Kibatala anadai kwamba maelezo yaliyochukuliwa zaidi ya saa 2 kwamba pia yalitolewa baada ya mshtakiwa kuteswa. Kutokana na hali hiyo, kama ilivyo kawaida, mahakama imelazimika kuendesha kwanza kesi ndogo ili kujiridhisha kama kweli maelezo yaliyochukuliwa nje ya muda wa kisheria ama alilazimishwa. Wakili wa serikali yeye amesema mahakama kwamba amesema mahakamani hapo kwamba watakuwa na shahidi 7 na kwamba shahidi mmoja ambaye ni Kingai ameendelea kutoa ushahidi. Kwa hivyo mpaka mahakama itakapomaliza kusikiliza mashahidi wa jamhuri kisha wa utetezi itatoa uamuzi wa kuyakubali au kuyakataa, ndipo kesi ya msingi itakapoendelea, ambapo Kingai ataendelea na kesi ya msingi. Kamanda Kingai alianza kuhojiwa na mawakili upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando, ambapo alidai mbele ya mahakama hiyo Kasekwa hakuteswa wakati anahojiwa kama ilivyodaiwa na mawakili wa utetezi. Mahojiano yalikuwa kama hivi. Wakili Kidando anasema ASP Kingai, mshtakiwa wa pili Kasekwa analalamika kwamba aliteswa kabla na wakati akichukuliwa maelezo yake, unasemaje? Kamanda Kingai anasema sio kweli, hakuteswa na wala hatukuwa na sababu za kumtesa. Kama nilivyozungumza katika ushahidi wangu kwamba hatukupata resistance kwenye ukamataji, lakini pia baada ya kuwapata hao ilikuwa bado tunahitaji kupata kutoka kwao taarifa za wapi wenzao walipo. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kuwatesa, sababu tungeweza pia kukosa tulichokuwa tunakifuatilia. Wakili Kidando anahoji, kwa sababu kuna malalamiko ya kuteswa ili kuchukuliwa maelezo hayo ulimhoji, tueleze mazingira jinsi ulivyomkamata Moshi mpaka kumfikisha Dar es Salaam na kumhoji. Kamanda Kingai anasema mazingira yalikuwa rafiki kwa maana ya ufanyaji kazi zetu. Kama nilivyoeleza wakati wa kuwapata watuhumiwa hatukupata resistance yoyote. Tungepata resistance tungetumia nguvu, lakini hata wakati tunasafiri nao hawakutuletea shida yoyote. Wakati tunaandika maelezo hakukuwa na shida ya kiafya. Alitoa maelezo yake akiwa free na nilimfahamisha haki zake. Awali akihojiwa na wakili Kidando, Kamanda Kingai alidai wakati anachukua maelezo ya Kasekwa alimhoji kwa kosa la kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi baada ya mtuhumiwa huyo kumweleza yupo tayari kuandika maelezo akiwa peke yake. Pia alikubali kwa kusaini karatasi ya maelezo hayo. Alipohojiwa kama mtuhumiwa alikuwa na hali nzuri kiafya wakati anamhoji, Kamanda Kingai alisema Kasekwa alikuwa na hali nzuri kiafya. Wakili Kidando alipomuuliza kwa nini alichukua maelezo ya mtuhumiwa Dar es Salaam badala ya Moshi mkoani Kilimanjaro alipokamatwa, Kamanda Kingai amedai kwanza kesi ilifunguliwa Dar es Salaam, ndipo ambapo taarifa pia ilipopokelewa na sehemu sahihi ambapo watuhumiwa wangeweza kuhojiwa, lakini tuliwatoa Moshi kuwaleta Dar es Salaam. Kulikuwa na hatua nyingine za upelelezi ikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine. Kamanda Kingai anadai Kasekwa pamoja na wenzake walichelewa kufikishwa Dar es Salaam kwa kuwa walikuwa wanasaidia polisi kumsaka mtuhumiwa mwingine aliyemtaja kwa jina la Moses Rujenge. Pia alidai Kasekwa wakati anapekuliwa baada ya kukamatwa alikutwa na risasi aina ya pistol na dawa za kulevya. Wakati baada ya wakili Kidando kumaliza kumhoji Kamanda Kingai, wakili Kibatala alianza kumhoji maswali kama ifuatavyo. Wakili Kibatala sasa huyo anasema ulisema ulimkamata Kasekwa akiwa na bunduki na dawa za kulevya. Niambie sasa, saa ngapi ulimuonya mshtakiwa kuhusiana na kupatikana na silaha isivyo halali, na saa ngapi wakati ukiongozwa na wakili Kidando ulizungumzia ulimuonya mtuhumiwa kuhusu kula njama za kutenda makosa ya ugaidi? Kamanda Kingai anasema hilo onyo sikutoa, sikumuonya kuhusiana na hilo, nilimuonya specifically kwa kosa la kupatikana silaha. Wakati Wakili Kibatala akaendelea, unakubaliana na mimi kwamba kupatikana na dawa za kulevya ni serious offense na adhabu yake ni kifungo cha maisha? Kamanda Kingai anasema inategemea na uzito wake. Haya.
Kibatala akamwambia mpaka leo unaona ushahidi kaka Kingai, unafahamu chochote kuhusu hizi tuhuma zinaishia wapi? Uzuri wake ushahidi wako unasema ulithibitisha kutoka kwa mkemia mkuu kwamba hizo dawa ni heroin. Baada ya kuthibitisha kwa ufahamu wako wewe hizo tuhuma za dawa za kulevya, unafahamu status yake ni ipi? Kamanda Kingai akasema kesi ya jinai huwa haifi. Wakili Kibatala akamuuliza unafahamu status zake? Kamanda Kingai akasema hilo siwezi kuzungumzia. Wakili Kibatala akasema kama utaki nitamuomba jaji akulazimisha au useme hujui niulize swali lingine. Kamanda Kingai akasema hizo kesi ziko reserved. Wakili Kibatala akamuuliza unafahamu status ya hayo madawa mliothibitisha kwa mkemia, status yake ikoje? Kamanda Kingai akasema status ya hiyo kesi bado sijaifahamu. Kibatala akasema unafahamu kwamba mashtaka yanayomhusu Kasekwa ni la kwanza la kula njama, la pili kula njama na la tatu kushiriki mkutano wa Kingai wa kigaidi. Unafahamu hilo? Kingai akajibu, wakati tunamuonya mtuhumiwa tulimuonya kwa kosa la kula njama za kufanya ugaidi. Pia swala la uandaaji mashtaka, wakati naonya nilikuwa kwenye investigation, lakini mimi sio muandaaji mashtaka, anayeandaa ni DPP. Baada ya shahidi huyo kutoa ushahidi huo, Jaji Siyani aliahirisha kesi hiyo hadi leo Septemba 16, ambapo upande wa jamhuri utamaliza kumhoji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.